VIP.
Eh bana, mambo ni mbili.
Wewe peke yako ndio ambaye una furaha kutoka humo ndani. Wengine wote waliotoka wanalalamika kocha Gamondi hawatendei haki.
Hao wanalalamika sawa, wanalalamika kwa sababu hao ni maoni yao binafsi, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Young Africans imecheza leo, mashabiki wengi tulikuwa tunatarajia matokeo ya ushindi, lakini namna ambavyo Gamondi amefanya zile sabu zao kidogo wengine zilitushtua, kwa sababu wewe huwezi kumtoa playmaker pale katikati ukamwingiza mtu ambaye anakuja kuzuia, kwa maana apandishi mashambulizi. Ukiangalia hali ya Aucho alikuwa anachukua mipira chini kuipeleka juu, kwa maana kwenda kushambulia, lakini akamtoa. Ukiangalia vile Pacome ambaye alikuwa sasa kama vile anafanya vitu vikubwa sana kuelekea kwenye lango la Mashujaa, lakini akamtoa akaingiza watu ambao walikuwa wanapozesha mpira. Lakini olo ni olo, huyu ni kocha. Leo pengine angepata matokeo labda ya sare ama angefungwa tungemlaumu kihivyo, lakini kwa matokeo haya magoli 2-1 sisi hatuna la kumlaumu. Kwa kifupi tu, mwalimu aangalie sasa hivi namna ambavyo ya kuweza kupanga kikosi chake. Kwa sababu gani? Ukiangalia wewe huwezi kuanza
Si mnataka rotation lakini
rotation tunaitaka, lakini watakao uangalie.
Makambo, maana halisi ya kikosi kipana ambacho mnasema nyie mnacho, si ndio hii?
ndio hiyo.
Sisi hatukatai. Ukiangalia kina Kennedy Musonda, Musonda ni mchezaji ambaye ametoka AFCON, kwa maana ile fitness na wenzie hana, kwa sababu hii timu unavyoiona Dar es Salaam Young Africans ina wiki takriban 3 ilikuwa iko kambi, lakini kuna wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kambi. Leo hii amemwingiza Kennedy Musonda, ndio ni mchezaji wa Yanga ambaye amezoea Dar es Salaam Young Africans, lakini alikuwa hana fitness. Ukiangalia mchezaji kama yule Joseph Guede ni mchezaji ambaye alikuwa hastahili kumaliza dakika 90.
Kwa nini?
Binafsi nimeshangaa kamaliza kwa nini?
Kwa hiyo mmepigwa.
Yani tuongee tu ukweli, kuna mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kukinga ule nani. Wewe ngoja nikwambie. Mashabiki kama mashabiki tunaisupport timu yetu, si ndio? Tuna support wachezaji wetu, lakini kwa Joseph Guede mimi mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe ulishawahi kunioje nikakwambia huyu mwamba ni hatari. Lakini kwa Joseph Guede I say sasa hivi akae pembeni kidogo.
Mmepigwa.
Rudia tena Makambo, Joseph Guede,
Bora Mzize.
Joseph Guede kwa kifupi tu pale hamna kitu.
Eh?
Yaani tumepigwa. Kwa sababu gani?
Bora Mzize.
Ngoja nikwambie, namba za Joseph Guede ndo zinamhukumu. Umenielewa? Kacheza mechi 90 kwenye karia yake ya ushambuliaji. Wewe tulia kwanza. Ana miaka 29, si ndio? Kwenye miaka 29 ukitoa misimu mitatu unapata zaidi ya mechi takriban 100 na, lakini kwenye misimu yake takriban 10 na aliocheza akacheza mechi 90 kafunga goli 17. Ni namba ndogo sana kwenye mshambuliaji, si umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba huyu Joseph Guede anaweza akaiofa Yanga kwa kitu kikubwa sana. Sisi Young Africans, Simba Sports Club hatuna muda wa kumsikilizia mchezaji, kwa maana kumsikilizia, si umeelewa? Simba Sports Club wamemsajili kwenye dirisha dogo, umeelewa? Wamefanya usajili wao, sawa?
yuko Fred Kobla, Pa Omar Job.
Na umelipa.
Hao wote tayari wameshaonyesha, lakini sisi kwenye usajili wa dirisha dogo bado wachezaji wetu hamna mchezaji ambao ameonyesha kitu. Ukiangalia unani Joseph Guede hana hata assist wala goli. Ukiangalia nani huyu Shehani hana assist wala goli. Ukiangalia Oka Magic hana assist wala goli.
Lakini huko sasa majeruhi ndo kacheza leo.
Utaniambiaje sisi hatukatai? Na ndio maana tunasema hivi mpaka sasa hivi ukiangalia Simba Sports Club, umeelewa? Wewe tulia bwana. Hii mimi ni interview yangu mimi, usiniingilie. Umeelewa? Ukiangalia usajili wa Simba mpaka sasa hivi yule Fred ana goli ana assist. Umeelewa? Pa yule nani Jobe ana goli tayari. Kwa nini tusema kwamba huu usajili wa dirisha dogo wenzetu wamefanikiwa? Tusiendelee kukinga nani. Young Africans sasa hivi baadhi ya mashabiki wengi wanasema sisi tumesajili mchezaji kwa ajili ya kuja kusaidia kikosi, si ndio? Kwa maana huyu Joseph Guede amesajiliwa kwamba kuja kuchukua sijui mipira chini kuipeleka juu. Sisi Young Africans hatuna shida, umeelewa, ya mtu kuchukua mipira chini kuipeleka juu, kwa sababu kazi hiyo Maxi Mpia Nzengeli anaifanya. Kazi hiyo hadi Aucho anaichukua mipira chini anaipeleka juu, umeelewa? Hatuna shida hiyo. Ukiangalia hata Arsenal viungo wao wote wanafunga, lakini kwa nini mashabiki wa Arsenal mpaka hii leo wanapiga kelele wapate mshambuliaji wakati wana Jesus ambaye anatumbukiza magoli, umeelewa? Ukiangalia Saka anafunga magoli, ukiangalia Odegaard anafunga magoli, Ukiangalia huyu Martinelli afunga magoli. Kwa nini wanalalamikia mshambuliaji? Kwa maana mshambuliaji wote namba 9 anahitaji afunge magoli. Kwa hiyo Joseph Guede hapati magoli, sisi hatuwezi kumkingia kifua. Huyu Gamondi asimlazimishe Joseph Guede kumaliza dakika zote. Anza na Kennedy Musonda, anza na huyo mtoto mdogo Clement Mzize, wanaweza akakupa kitu. Huyu Joseph Guede mwingize dakika 80, anaweza akajifunza kwa kitu, kwa maana kuusoma mchezo na kwenda kufanya jambo. Lakini unapomcheza dakika zote 90 unatukosea.
Kwa hiyo tuliweke hili sawa.
Umeelewa?
Gamondi kocha sio kocha.
Gamondi ni kocha mzuri, lakini anatakiwa angalie sawa sabu zake namna ya kuzifanya. Hawa watoto leo walikuja kwa nia moja tu ya kuja kupata sare au kuiadhibu Yanga. Huwezi kutoa silaha zako wewe, umeelewa? Khalid Aucho mpeleke timu yoyote, hamna kocha ambaye anaweza kumfanyia sabu Khalid Aucho. Umeelewa? Mpeleke Pacome sehemu yoyote, hamna kocha ambaye anaweza kumfanyia sabu. Kwa nini leo unawatoa?
Kwa hiyo wavunjike wafie uwanjani.
Weka wachezaji wacheze. Waache wachezaji wacheze. Usiwafanyie sabu hao wachezaji. Umeleta huyu Joseph Guede ni ingizo jipya, bado hajajua timu, hajajua misingi ya timu inataka nini, ni mchezaji mgeni. Usimlazimishe acheze mechi zote na ni dakika zote 90. Umeelewa? Fanya rotation. Tunakubali ndio fanya rotation, lakini sio kumlazimisha mchezaji acheze dakika zote. Umemwingiza Okra, sasa alitakiwa aanze, lakini kwa nini kamuingiza sabu? Kwa sababu kulikuwa kuna mbadala wake, Maxi Mpia Nzengeli anacheza, ukiangalia huku Mudasi Viva anacheza, wachezaji wote walikuwa wanacheza vizuri. Mwenyewe nimeshangaa. Kwa tuseme tu Young Africans tunaenda Mbeya, mwalimu akaangalie namna ambavyo ya kukifanya kikosi chake.
Vinginevyo
Vinginevyo I say Simba unajua wanakuja wa moto sana.
unahofia
Unamuogopa?
Sio na, yani ukweli tuongee. Kila mwana Yanga sasa hivi tumbo liko moto.
kwa ajili ya
Wanakuja. Umeelewa? Tusikae tu tukasema eti sisi ni Yanga tuikumbatie tusiongee ukweli. Umeelewa? Simba wanakuja afu ni wa moto. Angalia mechi ya juzi
Tabora.
dhidi ya Tabora. Omar Jobe anapiga kichwa ambacho sio rahisi kwa mshambuliaji kupiga. Kaganda zaidi ya sekunde 8 anasubiria mpira uje, akakunjuka nani? Kipa mwenyewe alijua mpira unatoka, lakini ukakunja kona akaingia goli. Fredi akadanganya safu nzima ya ulinzi kwamba anapiga nini pasi, lakini golikipa akashindwa kuna nini kumzingatia yule mshambuliaji anataka nini. Akajua labda atoa pasi, akaipeleka pale, akamwambia sasa wewe pambana nayo, akashindwa kuitoa ile pale. Ni goli. Kwa hiyo wenzetu kwenye dirisha dogo wamefanikiwa. Sisi Young Africans huenda kaa labda tuendelee kuwapa muda wachezaji wetu, lakini kwa namna jinsi inavyokwenda I say inakuwa ni ngumu sana na ligi inakuwa ni ngumu.
Kwa mnahofia watani
Yaani tunahofia vibaya mno.
Unahofia Simba vibaya mno.
Yaani vibaya sana. Yaani huo ndio ukweli tuongewe.
Vibaya mno.
Kwa sababu gani? Ukiangalia wanakuja ni wa moto mno.
Kwa hiyo pila Benchika linakutisha.
Hapo kesho Azam shughuli wanayo. Kwa sababu mara ya mwisho Simba Sports Club kumfunga Azam ni muda mrefu sana. Si umeelewa?
kufa
Yani kwa mimi, kwa namna ambavyo ninavyoangalia Simba wana yule mtoto mdogo amemtoa Zanzibar, yule Karabaka, wana yule Chasami, wana mtoto mdogo ambaye amemtoa prison yule Barua, bado wana Jobe pale katikati, wana yule mtoto yule mwenye usinga usinga anacheza namba 6 yule, anaitwa nani yule?
Karabaka, Steven Balua, Baba Kasal.
Babakari Sali.
Babakari Sale ambaye amemkaba Cristiano Ronaldo kama wenyewe wanavyosema. Baba, Young Africans I say tuamke.
Tumalizie na hili la goalkeeper. Goalkeeper sasa hivi kuna Abdultwalibu Msheri. Haraka haraka tu Magambo. Mmemisi Diarra.
Yani tumemisi Diarra vibaya mno. Tumemisi Stephane Aziz Ki vibaya mno. Yani tunawahitaji wachezaji wetu.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.